Ndipo mama wa huyu mtoto ambaye mtoto huyu ni marehemu alighadhabika kwa maelezo yao na kumkaba yule kaunta na kuanza kupigana. Kwa hiyo katika kuamua yule mhusika mwenye nyumba ambaye ndio mwenye baa alikuwa anawaachanisha, aliwaachanisha, lakini huyu mama ambaye ndio amemzaa huyu mtoto aliibuka na kwenda kusukuma ukuta, wakati huo akiwa hajui kama mtoto wake amemwacha nje. Kwa hiyo ule ukuta ukawa umeporomoka. Mbele yake kulikuwa hiyo nyumba ambapo mtoto amesimama, kuna kivalanda fulani. Kwa hiyo ule ukuta ukawa umeangukia kile kivalanda na kivalanda kikamwangukia nani? Mtoto. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanapita nje wakaona nyumba imeporomoka, wakapiga kelele.
Katika kijiji chetu hiki cha Mao tulikuwa tunataka serikali ione namna kuweza kutusaidia. Na namna kutusaidia ni namna ufunguaji wa hizi baa. Lakini pia wawe waweke muda kama serikali kuu inavyotangaza kwamba kwa kuna muda wa kufungua vilabu na kufunga vilabu, kwa sababu jambo hili lilikuwa kisheria, sio kwamba tunajitungia, ni kusimamia tu.
Mikakati iliyowekwa na serikali ya kijiji, moja ya mikakati iliyowekwa ni kwamba vilabu vya pombe, hasa pombe za kienyeji, muda wa kufungua ni saa 8 kamili. Mikakati ambayo ipo tofauti na hiyo ni kama kwa yeyote ambaye atakiuka hili, kuna faini ambazo zimewekwa na kijiji, hasa kwa yule mwenye baa pamoja na wananchi watakaokutwa eneo la tukio ambao sio muda nje ya muda ambao tumekubaliana na serikali ya kijiji.
Ni funzo ambalo tumelipata kwamba sio kitu chema kwenda na mtoto kwenye kilabu cha pombe kubwa, eh? Kwa mimi sitegemei, na hii tutaendelea kuchukua hatua ambayo ni kubwa, kwa sababu wewe unapoenda na mtoto yule mtoto sasa nahisi ndio ilikuwa anaanza mwaka huu wa pili, hata miaka 4 nahisi hajafikisha, umeenda naye pale kwenye kilabu cha pombe afu umeenda kuanzisha ugomvi pale.